Vya mipaka ili kulinda na kuondoa migogoro ya mipaka baina ya Tanzania na nchi nyingine ambazo zinapakana nayo, ambazo mipaka yao na Tanzania haijaainishwa kwa kutumia bahari peke yake. Mfano halisi tulio nao ni ule mgogoro uliopo baina ya nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nchi ya Malawi, ule mpaka wa Ziwa Nyasa. Vile vile wajumbe walipendekeza neno Tanganyika lisomeke Tanzania bara. Ibara ya tatu, alama na sikukuu za taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wengi walikubali ibara ya tatu ibara ndogo ya kwanza na kupendekeza kuwa ibara hiyo ibaki kama ilivyo. Aidha, wajumbe walipendekeza ibara ya tatu ibara ndogo ya pili aya d ifanyiwe marekebisho ili kuweza kutoa fursa kwa sikukuu na maadhimisho mengine kuweza kuadhimishwa kama itakavyoainishwa kwenye sheria. Aidha, wajumbe waliweka msisitizo kuwa maadhimisho au sikukuu za kitaifa zinaweza kuongezeka kwa kadri itakavyohitajika. Maadhimisho hayo yatajwe kwenye sheria husika ili iwe rahisi kufanya mabadiliko pale itakapohitajika kuliko kuwekwa kwenye katiba ambayo utaratibu wake wa kuirekebisha ni mrefu na mgumu. Hivyo basi, wajumbe walipendekeza ibara hiyo irekebishwe na isomeke kama ifuatavyo: Sikukuu na maadhimisho mengine ya kitaifa yatafanyika kama itakavyoainishwa kwa mujibu wa sheria. Ibara ya 4, lugha ya taifa na lugha za alama. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara 4 ibara ndogo ya kwanza ilikubaliwa na wajumbe walio wengi kuwa ibaki kama ilivyo katika rasimu ya katiba. Hata hivyo, wajumbe walio wengi walipendekeza ibara ya 4 ibara ndogo ya pili ifanyiwe marekebisho na kuongezwa maneno ya kimataifa na isomeke kama ifuatavyo: Bila ya kuathiri masharti ya ibara ndogo ya kwanza, lugha ya Kiingereza au lugha nyingine yoyote ya kimataifa inaweza kutumika kuwa lugha rasmi ya mawasiliano ya kiserikali pale inapohitajika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara 4 ibara ndogo ya tatu wajumbe walio wengi walirekebisha na walipendekeza isomeke kama ifuatavyo: Serikali itaweka mazingira yatakayowezesha kuwepo kwa mawasiliano mbadala zikiwemo lugha za alama, alama mguso, maandishi yaliyokuzwa na maandishi ya nukta nundu kwenye sehemu muhimu za umma na katika vyombo vya habari vinavyotangaza habari zake kitaifa kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Ibara ya 5, tunu za taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa vile tunu maana yake ni uwakilishi wa thamani, wajumbe walipendekeza ziongoze aya ndogo mbili za tunu zitakazosomeka usawa wa binadamu na amani, kwani usawa wa binadamu na amani ni miongoni mwa tunu kubwa za taifa letu zinazostahiki kulindwa na kuwekwa kwenye katiba. Aidha, wajumbe walipendekeza tunu nyingine ambazo waliona kuwa nazo ni muhimu kuenziwa na kuzingatiwa. Hivyo basi, ibara hiyo ilipendekezwa irekebishwe na isomeke kama ifuatavyo: Jamhuri ya Muungano itazienzi na kuzizingatia tunu za taifa zifuatazo: utu, uzalendo, uadilifu, umoja, uwazi, uwajibikaji, lugha ya Kiswahili, usawa wa kijinsia, usawa wa binadamu, amani na utulivu, muungano, mapinduzi ya Zanzibar, sanaa na utamaduni na demokrasia. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walio wengi wamependekeza ibara ya 5 kuanzia aya ya A hadi F zibakie kama zilivyo katika rasimu ya katiba. Aidha, wajumbe walipendekeza ibara ya 5G maneno lugha ya taifa yaondolewa na badala yake yasomeke maneno lugha ya Kiswahili pamoja na hayo mengine yote ambayo yamependekezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara 6, mamlaka ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walio wengi walikubaliana ibara hii ibaki kama ilivyo katika rasimu ya katiba kwa sababu inaendana na maudhui yaliyokusudiwa. Ibara ya 7, watu na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hii ilikataliwa na wajumbe walio wengi na walipendekeza kufanyiwa marekebisho katika ibara ya 7 ibara ndogo ya kwanza kwa kufuta neno muundo, kwa kuwa muundo pekee hauwezi kufanya kazi ya kutekeleza shughuli za serikali na badala yake serikali ndiyo yenye mamlaka ya kutekeleza shughuli zake. Hivyo basi ilipendekezwa ibara hii irekebishwe na isomeke kama ifuatavyo. Ibara ya 7 ibara ndogo ya kwanza, mamlaka ya nchi na vyombo vyake katika uendeshaji na utekelezaji wa shughuli zake itazingatia azma ya kukuza umoja wa kitaifa na kudumisha heshima ya taifa.
Ibara ya 8, ukuu na utii wa katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza ilikubaliwa na wajumbe walio wengi wa kamati yangu katika kuhakikisha katiba hii inaheshimiwa. Wajumbe walio wengi walipendekeza katika ibara ya 8(5) liongezwe neno kuiheshimu baada ya maneno kuilinda na kuitii, na isomeke kama ifuatavyo: Serikali itaweka utaratibu wa kuwawezesha wananchi kuifahamu, kuiheshimu na kuitii katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walio wengi pia walipendekeza marekebisho ili kuifanya serikali iwawezeshe watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali pamoja na wananchi wengine waweze kuisoma, kuitii na kuiheshimu katiba pamoja na kurahisisha upatikanaji wake kwa wananchi wote. Hivyo basi, ibara hii ifanyiwe marekebisho kwa kuongeza ibara ndogo ya 8, ibara ndogo ya 6 na isomeke kama ifuatavyo: Bila ya kuathiri ibara ndogo ya 5, serikali itawajibika kuiweka katiba hii katika lugha rahisi na katika miundo inayozingatia mahitaji ya watu wenye ulemavu wa aina zote kimawasiliano na kuisambaza kwa wananchi na kuiweka katika mitaala ya elimu ili kuwawezesha wananchi kuifahamu, kuilinda na kuitii. Ibara ya 9, hifadhi ya utawala wa katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hii wajumbe walio wengi walikubaliana ibaki kama ilivyo katika rasimu ya katiba kwa sababu inaendana na maudhui yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tuingie sura ya 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kumaliza kuyawasilisha mapendekezo ya sura ya kwanza, sasa naomba uniruhusu kueleza yaliyojiri katika kamati yangu kuhusu sura ya 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa kamati yangu walitafakari na kujadili sura ya 6 inayohusu muundo wa Jamhuri ya Muungano. Katika majadiliano hayo, wajumbe walio wengi walipendekeza sura hii ifanyiwe marekebisho ili iendane na mfumo wa muundo wa serikali utakaofaa kufuatwa katika nchi yetu. Aidha, katika kulitekeleza hili, wajumbe wa kamati yangu walipendekeza ifuatavyo. Ibara ya 60, muundo wa muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa kamati yangu walijadili ibara hii kwa umakini mkubwa, huku akiweka mbele maslahi ya wananchi na taifa letu kwa ujumla. Katika majadiliano, walio wengi waliikataa ibara hii na walipendekeza ifanyiwe marekebisho na isomeke kama ifuatavyo. Ibara ya 60 ibara ndogo ya kwanza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa na muundo wa muungano wa serikali mbili ambazo ni Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi wajumbe walio wengi wameona kuwa hoja ya kuwepo kwa mfumo wa serikali tatu ni tatizo, kwani mfumo huu unakiuka sheria ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ya mwaka 1964 pamoja na hati ya makubaliano ya Muungano ya mwaka 1964 ambazo zote kwa pamoja ziliweka muundo wa serikali mbili kama ilivyo sasa. Hivyo basi, kuzikiuka hati hizo ni sawa na kutozithamini fikra na juhudi kubwa walizozifanya waasisi wetu, yaani Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu nyingine iliyotolewa na wajumbe walio wengi ni kwamba hati ya makubaliano ya muungano ndiyo msingi wa kuwa na muundo wa serikali mbili ambao Zanzibar ilikubali kuhamisha sehemu ya mamlaka yake kwenye serikali ya muungano na Tanganyika ilikubali kuhamishia mambo yake yote kwenye serikali ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe pia walitafakari kwa upeo mkubwa changamoto za muungano. Katika hoja hii, wajumbe walio wengi waliona kuwa muundo wa serikali tatu utakaoendana na kuifufua Tanganyika hautaweza kumaliza kero za muungano na badala yake unaweza kusababisha kuongezeka kwa migogoro mingi itakayotokana na hisia kali za Utanganyika na Uzanzibari. Aidha, wajumbe wengi waliona kuwa ili nchi hizi ziweze kubeba jukumu zito la gharama za kuendesha serikali tatu, italazimu ziongeze mzigo zaidi wa kuwalipisha kodi wananchi ambao kwa sasa tayari wanabeba mzigo mzito. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya vyanzo vya mapato vya serikali ya Muungano wa Tanzania nayo ilichukua muda mrefu wa majadiliano Na wajumbe waliona kuwa vyanzo vya mapato vinavyopendekezwa vya serikali ya muungano ambayo ni ushuru wa bidhaa, mapato yanayotokana na ushuru za taasisi za muungano na michango ya nchi washirika ni vyanzo ambavyo havitoshelezi mahitaji na havina uhakika kwa kuwa havipo katika milki ya serikali ya muungano bali vipo katika nchi washirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha, kwa kuwa serikali ya muungano haina rasilimali ya kuweka rehani, itakuwa vigumu kukopesheka kwenye taasisi za fedha za ndani na nje. Hivyo vyanzo vya mapato vya serikali ya muungano vinavyopendekezwa na rasimu vinaonekana ni vichache, hafifu na visivyo na uhakika, na kwa hiyo havitaweza kuendesha kwa ufanisi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mantiki hiyo, wajumbe walio wengi waliona kuwepo kwa serikali tatu ni kuiunda serikali ya muungano wa Tanzania ambayo ni dhaifu na tegemezi kwa nchi washirika na ambayo haitaweza kuyasimamia kikamilifu majukumu mazito inayopendekezwa yabebe. Aidha, kwa kuzingatia kwamba serikali ya muungano haitakuwa na ardhi, watu, maliasili wala madaraka na mamlaka ya kudhibiti nchi washirika zisipochangia shughuli za muungano, ikiundwa kwa muundo unaopendekezwa na rasimu inayopendekezwa na rasimu, itakuwa serikali dhaifu sana na hivyo muungano wenyewe utadhoofika. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wengi walishauri kwamba vyanzo vilivyotajwa vya mapato vya kuendesha serikali ya tatu ambayo ni ya muungano ni vyema vikaendelea kutumika kuboresha maisha ya Watanzania kwa kuwapatia maji safi na salama, umeme mijini na vijijini, afya bora, vifaa vya mashuleni vikiwemo madawati na mengineyo mengi ambayo bado ni changamoto kubwa kwa taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walio wengi walihoji pia uhalali wa takwimu zilizotumiwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba kuhalalisha hoja kwamba Watanzania walio wengi walitoa maoni ya kutaka muundo wa serikali tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume imeonyesha kuwa Watanzania waliotoa maoni kwa mdomo na maandishi kuhusu suala la muungano walikuwa 351,664 kati ya watu milioni 44 jumla ya Watanzania, na kati ya hao ni wananchi 47,820 tu, sawa na asilimia 13 ndio waliokerwa na muundo wa muungano. Kwa takwimu za Tume ya Mabadiliko ya Katiba kwamba wananchi 303,884 au sawa na asilimia 86.4, muundo wa muungano kwao haukuwa tatizo. Kwa msingi huo, walio wengi walihoji iweje asilimia 13.6 ya Watanzania wote waliotoa maoni wale 351,000 wageuke sasa kuwa ndio Watanzania walio wengi wamependekeza muundo wa serikali tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walio wengi walishangazwa na tume kushindwa kutoa takwimu za mabaraza ya wilaya na taasisi mbalimbali. Aidha, walihoji uhalali wa hitimisho la tume kuwa wananchi wengi walipendelea serikali tatu, huku wakiacha maoni ya wananchi waliochangia kupitia mabaraza ya wilaya na taasisi hizo. Inashangaza Mheshimiwa Mwenyekiti kuwa tume iliona mantiki ya kutoa taarifa ya mabaraza matatu tu yaliyopendelea serikali tatu bila ya kuliarifu bunge lako tukufu juu ya maoni ya mamia ya taasisi zilizoachwa. Kwa mujibu wa takwimu za tume, mabaraza ya wilaya yalikuwa ni 170 yalitoa maoni na mabaraza 614 ya asasi za kiraia, taasisi na makundi yenye malengo yanayofanana pia yalitoa maoni. Hivyo mabaraza yaliyotoa maoni ni yana ujumla wa 791. Wajumbe walipenda kufahamu maoni ya mabaraza 788 sawa na asilimia 99.996 ambayo hayakutolewa taarifa na tume. Badala yake wametolea taarifa kuhusu mabaraza matatu tu sawa na asilimia 0.004. Hivyo basi, Kutokana na upungufu huo wa takwimu, kamati yangu inahoji uhalali wa tume kupendekeza muundo wa serikali tatu kwa kigezo cha maoni ya Watanzania walio wengi. Kukosekana kwa takwimu za taarifa za mabaraza 788 katika ripoti ya tume kumewatia mashaka makubwa wajumbe wa kamati yangu. Hivyo wameona kigezo kilichotumiwa na tume kupendekeza muundo wa serikali tatu sio sahihi. Kwa hivyo wajumbe wamependekeza muundo wa serikali mbili ubaki, isipokuwa ufanyiwe marekebisho makubwa yenye lengo la kuondoa kero za muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, mawasiliano kwa viongozi wa nchi ni kitu muhimu sana katika uendeshaji wa serikali. Wajumbe walio wengi waliona kuwa kuwepo kwa mfumo wa serikali tatu hakutaweka mawasiliano mazuri katika uendeshaji wa serikali ikilinganishwa na muundo wa sasa wa serikali mbili ambao umethibitika kurahisisha mawasiliano kwa viongozi wakuu wa nchi na umedumu kwa miaka 50 sasa na umedumisha umoja wa kitaifa, amani na utulivu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walipendekeza kuwa fursa hii ya kutunga katiba mpya itumike kufanya marekebisho yatakayolenga kutatua kero za muungano zilizopo katika mfumo wa sasa wa serikali mbili. Kwa mfano, kupunguza orodha ya masuala ya muungano, kuipa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar madaraka makubwa zaidi ya kusimamia mambo yasiyo ya muungano, Zanzibar kuwa na mahusiano na nchi za nje na taasisi za kikanda na kimataifa, kumpa nafasi Rais wa Zanzibar katika uongozi wa serikali ya muungano akiwa mmoja wa makamu wa rais, na kutazama upya fomula ya mgawano wa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 61 vyombo vya utendaji vya Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 61 ilikataliwa na wajumbe walio wengi na walipendekeza ibara hii ifutwe kwa kuwa kimsingi maudhui yake yanafanana na maudhui yaliyokuwemo katika ibara ya 60 ibara ndogo ya pili. Kwa mantiki hiyo, vyombo vya utendaji vya serikali ya Jamhuri ya Muungano vilivyotajwa katika ibara ya 60 ibara ndogo ya pili viendelee kutumika kwani havina tofauti na vilivyopo katika ibara ya 61 inayopendekezwa kufutwa. Ibara ya 62, mamlaka ya serikali ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 62 ilikataliwa na wajumbe walio wengi na walipendekeza marekebisho katika maelezo ya pembeni, yani marginal notes, na waliondoa maneno mamlaka ya serikali ya muungano na badala yake walipendekeza asomeke kama ifuatavyo: mamlaka ya serikali ya muungano wa Tanzania kwa mambo ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe pia walipendekeza ibara ndogo ya pili ifutwe na ibara ndogo ya kwanza na ya tatu zirekebishwe na ziandikwe kama ifuatavyo. Moja, serikali ya Jamhuri ya Muungano itakuwa na mamlaka ya utekelezaji katika Jamhuri ya Muungano kwa mambo yote yaliyoorodheshwa kuwa mambo ya muungano na pia kwa mambo yote yasiyo ya muungano yanayohusu Tanzania bara. 62 ibara ndogo ya pili. Bila ya kuathiri masharti ya ibara hii, Serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa makubaliano maalum baina yake na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaweza kutekeleza jambo lolote lililo chini ya mamlaka ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mujibu wa makubaliano hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ya mapendekezo haya ni kuainisha mambo yaliyo chini ya mamlaka ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yatekelezwe na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar bila ya kuingiliwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Vile vile kuipa mamlaka Serikali ya Muungano kutekeleza masuala ya maendeleo yanayohusu Zanzibar ili kuleta uwiano wa maendeleo kwa pande zote mbili za Muungano. Ibara ya 63, mambo ya Muungano. Wajumbe walitafakari kwa umuhimu wake kuwepo kwa ibara hii na baada ya kuijadili walipendekeza ibara hii ibaki kama ilivyo katika rasimu ya katiba kwa sababu mapendekezo haya yamekidhi haja iliyokusudiwa. Ibara ya 64, nchi washirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa kamati yangu walitafakari na kujadili kwa kina ibara hii. Baada ya majadiliano hayo, wajumbe walio wengi waliikataa na walipendekeza ibara hii ifanyiwe marekebisho madogo madogo ili kuipa nguvu za kisheria Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutekeleza mambo yote yasiyo ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walio wengi walifanya marekebisho kwa kubadilisha maneno ya pembeni na kupendekeza mamlaka ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa mambo yasiyo ya muungano.
badala ya maneno nchi washirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hii inapendekezwa irekebishwe kwa madhumuni ya kudumisha na kuimarisha muungano wetu ambao ni wa historia uliodumu takriban miaka 50. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha ibara ya 64 ibara ndogo ya kwanza wajumbe walipendekeza isomeke kama ifuatavyo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa na mamlaka A kwa mambo yote yasiyo ya muungano yanayohusu Tanzania bara, na B kwa mambo yote yasiyo ya muungano yaliyokubalika kutekelezwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa makubaliano maalum na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa mujibu wa sharti ya ibara ya 62 ibara ndogo ya pili. Ibara ya 65, mamlaka ya nchi washirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hii ilikataliwa na wajumbe walio wengi na walipendekeza ibara hiyo ifanyiwe marekebisho kwa kubadilisha maneno ya pembeni na badala yake yasomeke kama ifuatavyo: mamlaka ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa mambo yasiyo ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walijadili ibara ndogo ya kwanza na ya pili na ya tatu na kupendekeza zirekebishwe kama ifuatavyo. Ya kwanza, bila ya kuathiri mipaka iliyowekwa na katiba hii, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itakuwa na mamlaka na haki zote juu ya mambo yasiyo ya muungano, na katika utekelezaji wa mamlaka hayo, A, itakuwa na uwezo na uhuru wa kuanzisha mahusiano au ushirikiano na jumuiya au taasisi yoyote ya kikanda au kimataifa. Na B, wakati wa kutekeleza majukumu yake chini ya ibara hii, inaweza kuomba ushirikiano kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa ajili ya kufanikisha uhusiano na jumuiya au taasisi ya kimataifa au kikanda, na Serikali ya Jamhuri ya Muungano inaweza kutoa huo ushirikiano kwa namna itakavyohitajika. Baada ya marekebisho hayo, wajumbe walipendekeza ibara ndogo ya 4 isomeke kama ifuatavyo: Bunge litatunga sheria itakayoainisha pamoja na mambo mengine utaratibu wa namna ya utekelezaji bora wa masharti ya ibara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ya marekebisho hayo ni kuweka utaratibu mzuri wa utekelezaji wa mambo ya muungano na mambo yasiyo ya muungano kwa kuangalia pande zote mbili za muungano ili kuweza kuondoa manunguniko. Ibara ya 66, mahusiano kati ya nchi washirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hii ilikataliwa na wajumbe walio wengi na walipendekeza maelezo ya pembeni yafanyiwe marekebisho na yasomeke kama ifuatavyo: mahusiano kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar badala ya mahusiano kati ya nchi washirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa kamati yangu walijadili kwa kina ibara hii na walipendekeza ibara hii ifanyiwe marekebisho na isomeke kama ifuatavyo: Katika kutekeleza majukumu yake katika maeneo mbalimbali, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itazingatia misingi ya ushirikiano na kushauriana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa lengo la kukuza na kulinda maslahi ya taifa na maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ndogo ya pili ilipendekezwa ifutwe na ibara ndogo ya tatu ibadilishwe na iwe ibara ndogo ya pili na isomeke kama ifuatavyo: Utendaji wa serikali au wa chombo chochote cha serikali utatekelezwa kwa kuzingatia umoja wa Jamhuri ya Muungano, nia, umuhimu na azma ya kukuza umoja wa kitaifa na kudumisha heshima ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la marekebisho hayo ni kuweka msingi wa serikali zote mbili kuwahudumia wananchi pamoja na kudumisha umoja na mshikamano ndani ya taifa letu. Aidha, ibara ndogo ya pili inapendekezwa kufutwa kwa kuwa maudhui ya ibara hiyo yameshazingatiwa katika ibara ndogo ya kwanza. Ibara ya 67, mawaziri wa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walijadili na kuitafakari ibara hii ya 67 na baada ya kujadili wajumbe walio wengi waliikataa na walipendekeza kuwa ibara hiyo ifutwe kwa kuwa mfumo unaopendekezwa sasa na wajumbe walio wengi ni wa serikali mbili. Hivyo basi hapatakuwa na haja ya kuwepo kwa mawaziri wa kazi kutoka nchi washirika wa muungano. Badala yake, wajumbe waliunga mkono uundwaji wa tume itakayosimamiwa na kuratibu masuala ya muungano na kushughulikia kero za muungano mara zinapojitokeza kama ilivyoainishwa katika rasimu sura ya 4. Ibara ya 68, mamlaka ya wananchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hii ilikataliwa na wajumbe walio wengi, na katika mjadala hoja demokrasia ilichukua nafasi kubwa, na wajumbe wa kamati yangu walipendekeza ibara hiyo ifanyiwe marekebisho ili kuweka msingi imara wa demokrasia ambao utaweka madarakani viongozi na kuwapa mamlaka wananchi kwa kufanya uchaguzi wa viongozi wao kupitia njia ya kidemokrasia. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe pia walipendekeza marekebisho katika ibara hii ili kuweka utaratibu utakaohakikisha kuwa serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, zinagatua madaraka yake kwa wananchi kwa mujibu wa sheria kwenda kwenye serikali za mitaa. Aidha, wajumbe wengi wa kamati yangu wamependekeza ibara hiyo irekebishwe na isomeke kama ifuatavyo: Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zitapata mamlaka yake kutoka kwa wananchi kupitia uchaguzi wa kidemokrasia utakaoendeshwa na kusimamiwa na vyombo vitakavyopewa mamlaka na katiba hii au katiba ya Zanzibar kwa kadri itakavyokuwa. Ibara ndogo ya pili inasomeka kama ifuatavyo: Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kutekeleza mamlaka hayo kwa mujibu wa katiba hii au katiba ya Zanzibar zitawajibika kustawisha mamlaka ya wananchi kwa kugatua madaraka kwa serikali za mitaa zitakazoanzishwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha kamati ilipendekeza kuongeza sura mbili katika katiba: sura itakayohusu uwepo wa serikali za mitaa na majukumu yake, na sura itakayohusu usimamizi wa ardhi na mali asili ya taifa ili kuwanufaisha na kuwaendeleza wananchi wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 69, wajibu wa kulinda muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi ni watu muhimu sana katika kuongoza na kuendesha nchi. Wajumbe wa kamati yangu, kwa kuzingatia umuhimu wa viongozi na majukumu yao ya kuendesha nchi, wameijadili ibara hii na walio wengi waliikataa na walipendekeza ifanyiwe marekebisho na isomeke kama ifuatavyo: Bila ya kuathiri masharti ya katiba hii, viongozi wakuu wenye mamlaka ya utendaji katika Jamhuri ya Muungano waliotajwa katika ibara ndogo ya 3 watawajibika kila mmoja wao katika kutekeleza madaraka waliopewa kwa mujibu wa katiba hii na katiba ya Zanzibar ili kuhakikisha kuwa analinda, anaimarisha na kudumisha muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ndogo ya 3 nayo ilipendekezwa kufanyiwa marekebisho na isomeke kama ifuatavyo: Viongozi wakuu wanaohusika na masharti ya ibara hii ni Rais wa Jamhuri ya Muungano, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wa Zanzibar na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ya kuyaleta marekebisho haya ni kuweka utaratibu wa mfumo wa uongozi ambao utaainisha viongozi wa juu watakaoshughulikia na kusimamia serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na kuyaainisha mamlaka ya kila kiongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuwasilisha maoni ya wajumbe walio wengi, sasa napenda kuwasilisha maoni ya wajumbe walio wachache kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati yangu ina jumla ya wajumbe 53. Wajumbe ambao hawakubaliani na maoni ya walio wengi walikuwa 9. Hivyo yafuatayo ni maoni ya wajumbe hao 9 wa kamati yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni ya wachache. Maoni ya wachache ni kwamba kuna hoja kadhaa walizozitoa wale wote wanaopingana na misingi iliyowekwa na rasimu ya katiba kama ilivyowasilishwa na Tume ya Rais ya Mabadiliko ya Katiba. Hoja zilizowasilishwa na wasiokubaliana na rasimu ya Tume ya Rais ni kama ifuatavyo. Ibara ya kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wachache wanaeleza kuwa katika sura hii yaliletwa mapendekezo ya kubadilisha msingi mzima wa rasimu ya katiba kwa hoja zifuatazo. Moja, kuna wajumbe waliodai kuwa muundo wa serikali ya shirikisho itaua muungano, lakini hoja hiyo haikuwa na ushahidi wa aina yoyote. Mbili, kuna waliodai kuwa shirikisho litaleta utengano, lakini bila ya kubainisha utengano katika muktadha upi.
Tatu, kuna baadhi ya wajumbe walidai kuwa serikali ya shirikisho itakuwa inaelea juu bila ya kuwa na msingi. Nne, kuna wajumbe waliodai kuwa Tume ya Rais ya Mabadiliko ya Katiba kwa mapendekezo ya serikali tatu imevunja sheria ya mabadiliko ya katiba kifungu cha 9 ibara ndogo ya pili aya ya A inayozungumzia uwepo wa Jamhuri ya Muungano. Kuna wajumbe waliodai kuwa kuirudisha serikali ya Tanganyika ni kufufua makaburi. Na sita, kuna wajumbe waliodai kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ni nchi na shirikisho inaenda kinyume na hati ya Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, wachache wanasisitiza kuwa hizo ndizo baadhi ya hoja zilizoletwa na wajumbe wasiokubaliana au wenye mtazamo kinzani na rasimu ya Tume ya Rais ya Mabadiliko ya Katiba katika sura ya kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wachache wanaeleza pia katika sura ya sita hoja za wajumbe ambao hawakubaliani na rasimu ya Tume ya Rais zilikuwa kama zifuatavyo. Haya ni mawazo ya wachache, waheshimiwa wajumbe. Moja, kuwa muundo wa serikali tatu, serikali ya shirikisho la Jamhuri ya Tanzania haitakuwa na mapato ya kujiendesha. Kuwa serikali tatu ni kuongeza gharama, lakini bila ya kutoa ushahidi wowote wa kitakwimu. Na tatu, muundo wa shirikisho ni kuondoa ushirikiano, umoja na udugu wetu miongoni mwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe waliokubaliana na rasimu ya Tume ya Rais ya Katiba ambao ni wale wachache wanatoa ushahidi wa wazi kutokana na maandishi ya wataalamu kama ifuatavyo. Sura ya kwanza, sehemu ya kwanza. Jina, mipaka, alama, lugha na tunu za taifa. Katika ibara ya kwanza, ibara ndogo ya kwanza inayohusu Jamhuri ya Muungano kuwa ni nchi na shirikisho. Ibara ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama maelezo yake ya pembeni, yani marginal notes, yanavyoonyesha, ibara ya kwanza inaitambulisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya kwanza ibara ndogo ya kwanza inatamka kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni shirikisho lenye mamlaka kamili ambayo imetokana na muungano wa nchi mbili za Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar ambazo kabla ya hati za makubaliano ya muungano wa mwaka 1964 zilikuwa ni nchi huru. Kwa upande wake, ibara ya kwanza ibara ndogo ya pili inafafanua kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni shirikisho la kidemokrasia linalofuata mfumo wa vyama vingi vya siasa, usawa wa binadamu, kujitegemea, utawala wa sheria, kuheshimu haki za binadamu na isiyofungamana na dini. Mwisho, ibara ya kwanza ibara ndogo ya tatu inatukumbusha kwamba hati ya makubaliano ya muungano ndiyo msingi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katiba hii kwa kadri inavyorekebishwa itakuwa ni mwendelezo wa makubaliano hayo. Hizi ni ibara kama zilivyo kwenye rasimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walio wachache wa kamati namba 9 wanapendekeza mabadiliko ya jina la nchi yetu kutoka jina la sasa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa jina jipya la Shirikisho la Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar. Aidha, wajumbe hao wanapendekeza kuacha kutajwa kwa hati ya makubaliano ya muungano ya mwaka 1964 katika ibara ya kwanza, ibara ndogo ya kwanza na ibara ndogo ya tatu ya rasimu. Badala yake inapendekeza kwamba katiba hii ndiyo iwe msingi wa shirikisho la Jamhuri za Tanganyika na Zanzibar. Kwa mapendekezo haya, ibara ya kwanza ibara ndogo ya kwanza itasomeka kama ifuatavyo. Maoni yao: Shirikisho la Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar ni shirikisho ambalo limetokana na muungano wa nchi mbili za Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Kwa mantiki hiyo, ibara ya kwanza ibara ndogo ya pili itasomeka: Shirikisho la Jamhuri za Tanganyika na Zanzibar ni shirikisho la kidemokrasia linalofuata mfumo wa vyama vingi vya siasa, usawa wa binadamu, kujitegemea, utawala wa sheria, kuheshimu haki za binadamu na lisilofungamana na dini. Aidha, ibara ya kwanza ibara ndogo ya tatu itasomeka: Katiba hii ndiyo msingi mkuu wa shirikisho la Jamhuri za Tanganyika na Zanzibar. Zifuatazo ni hoja na sababu za mapendekezo hayo kama walivyotoa walio wengi. Kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa walio wachache wameuliza swala, shirikisho au muungano? Mheshimiwa Mwenyekiti, Katika kujibu swala la hapo juu, wachache wanatoa uchambuzi kama ifuatavyo. Katika nusu karne ya uhai wake, nchi yetu imeitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, katika kipindi chote hicho, katiba na sheria za nchi yetu hazijawahi kufafanua kwa uwazi aina au haiba ya muungano huu. Matokeo ya kukosekana kwa ufafanuzi huu ni kwamba katika nusu karne hiyo kumekuwa na mjadala mkubwa wa kikatiba, kisiasa na kitaaluma kuhusu suala la kama Jamhuri ya Muungano ni dola ya muungano, yani a unitary state, au ni dola ya shirikisho, a federal state. Majibu ya swali hili yamekuwa na athari kwa utambulisho, haki, maslahi na wajibu wa washirika wa muungano huo, yani Tanganyika na Zanzibar, na hasa kwa wananchi wa nchi hizi mbili. Kukosekana kwa ufafanuzi wa aina ya muungano wetu haujawa suala la mijadala ya kisiasa na kikatiba peke yake, bali kumekuwa ni chanzo cha migogoro mikubwa ya kisiasa baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Migogoro hii haijapatiwa ufumbuzi wa kudumu. Wajumbe wachache wanaendelea kueleza kwamba tangu miaka ya mwanzo ya Jamhuri ya Muungano kulikuwa na mitazamo miwili tofauti miongoni mwa waasisi na viongozi wakuu wa Jamhuri ya Muungano. Mitazamo hii tofauti inathibitishwa na kauli ya Mwalimu Julius K. Nyerere, mwasisi na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano, katika mkutano maalum wa Halmashauri Kuu ya CCM uliofanyika Dodoma kati ya tarehe 24 na 30 Januari 1984. Muungano wa Tanzania ukiangalia kwa jicho la Zanzibar ni wa shirikisho, lakini ukiangalia kutoka upande wa Tanzania bara ni serikali moja. Mwalimu alikuwa akimjibu makamu mwenyekiti wa CCM, makamu wa rais wa Zanzibar, makamu wa rais na rais wa Zanzibar wakati huo Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi, aliyesema kwamba muungano wa Tanzania umeunda shirikisho, yani federation, na sio serikali moja, unitary state. Mjadala huo ulipelekea kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa Zanzibar na kung'olewa madarakani kwa Mheshimiwa Jumbe, waziri kiongozi wake Mheshimiwa Ramadhan Haji Faki na mwanasheria mkuu ndugu Swanzi. Aidha, ndugu Dorado aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar wakati hati ya muungano inasainiwa na mkosoaji mkubwa wa muungano huo aliwekwa kizuizini kwa kuunga mkono hoja ya Rais Aboud Jumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja za wachache zinaendelea. Wanasema miaka 10 baada ya kuchafuka kwa hali ya hewa ya kisiasa Zanzibar, Jamhuri ya Muungano ilikabiliwa na mgongano na mgogoro mwingine tena wa kikatiba na kisiasa. Mara hii ukitokana na Zanzibar kujiunga na Umoja wa Nchi za Kiislamu, yani OIC. Kitendo hicho kilizua tafrani kubwa za kisiasa pale Bunge la Jamhuri ya Muungano lilipopitisha azimio la kutaka kuanzishwa kwa serikali ya Tanganyika ndani ya Muungano mwezi Agosti 1993. Azimio hilo liliungwa mkono na serikali ya Jamhuri ya Muungano, kitendo kilichomfanya Mwalimu Nyerere kuingilia kati na kuzima jaribio hili. Haya ni mawazo ya wachache, nasisitiza. Baadaye Mwalimu aliandika kitabu alichokiita Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania kilichochapishwa mwaka 1994. Katika kitabu chake Mwalimu anarejea mkanganyiko ambao umekuwepo kuhusu aina ya muungano huu kwa maneno yafuatayo: Nchi zinapoungana na kuwa nchi moja, mifumo ya kawaida ya miundo ya katiba ni miwili. Kwa mfumo wa kwanza, kila nchi itafuta serikali yake na nchi mpya inayozaliwa itakuwa ni nchi moja yenye serikali moja. Katika mfumo wa pili, kila nchi itajivua madaraka fulani ambayo yatashikwa na serikali ya shirikisho na itakuwa na serikali ambayo itakuwa na mamlaka juu ya mambo yaliyobaki. Mambo yatakayoshikwa na serikali ya shirikisho ni yale ambayo yakibaki katika mamlaka ya nchi zilizoungana, basi kwa kweli nchi hizo zitakuwa hazikuungana kuwa nchi moja, bali zinaendelea kuwa ni nchi mbili zenye ushirikiano mkubwa katika mambo fulani fulani. Shirikisho halisi la nchi mbili litakuwa ni nchi moja yenye serikali tatu, serikali ya shirikisho na serikali mbili, na zile nchi mbili za awali zilizoungana kuzaa nchi mpya moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wachache wanaendelea kusema kuwa mwaka ambao Mwalimu Nyerere alichapisha Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania, makamu mwenyekiti wake wa CCM na makamu wa rais wake hadi Januari 1984 Alhaji Aboud Jumbe aliyekuwa pia waziri wa afya Zanzibar wakati muungano unazaliwa na baadaye rais wa pili wa Zanzibar, naye alichapisha The Partnership, Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, miaka 30 ya dhoruba. Katika kitabu hicho Alhaji Jumbe anathibitisha kwamba ibara za mkataba wa muungano ziliweka bayana mfumo ambao serikali kuu na serikali shirikishi katika muungano kuwa na nguvu zinazoendana, yaani mfumo wa shirikisho ambao kuna mgawiko wa mahakama, baraza la kutunga sheria na urais baina ya serikali kuu na serikali mbili au zaidi, na kila serikali ikiwa na nguvu kamili ndani ya mamlaka yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo yanaendelea. Aina ya dola iliyotokana na hati ya makubaliano ya muungano haikuwahangaisha waasisi wa muungano ama viongozi wake wakuu peke yao. Hata ndani ya makorido ya mamlaka, mjadala juu ya suala hili umekuwa mkubwa na umeundiwa tume na kamati mbalimbali za kulichunguza. Kwa mfano, hata kabla ya kuchapishwa kwa Uongozi Wetu na Hatima ya Tanzania na The Partnership tarehe 6 Aprili 1992, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar wakati huo, Dr. Salmin Amour aliunda kamati ya Baraza la Mapinduzi ya kujenga hoja juu ya masuala ya muungano wa Tanzania maarufu kama kamati ya Amina Salum Ali. Pamoja na mambo mengine, kamati ya Amina Salum Ali ilichunguza suala la aina ya muungano uliozaliwa na hati ya makubaliano ya muungano. Jibu la kamati hiyo lilikubaliana na nusu ya hoja ya Mwalimu Nyerere na nusu ya hoja ya Alhaji Aboud Jumbe. Muungano wa Tanzania ambao unasema hivi, muungano wa Tanzania haidhuru unaitwa union, lakini uko kati na kati baina ya union na shirikisho. Kuwepo kwa serikali ya muungano yenye madaraka makubwa ni kielelezo cha sura ya union. Sura hii inazidi kutiliwa nguvu na kile kitendo cha Tanganyika kuvua madaraka yake yote na kuyaingiza katika serikali ya muungano. Kwa upande mwingine, kuwepo kwa serikali ya mapinduzi Zanzibar yenye madaraka kamili Zanzibar juu ya mambo yote yasiyo ya muungano ni kielelezo dhahiri cha sura ya shirikisho. Kwa hiyo muungano huu ni wa aina yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, wachache waliweka pale mtazamo wa kitaaluma. Kwa hiyo wanaeleza kuwa hati ya makubaliano ya muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar imejadiliwa sana na kwa miaka mingi katika ulingo wa kitaaluma. Mjadala huu umehusu kwa kiasi kikubwa aina ya muundo wa muungano huu. Katika kitabu chake Tanzania, The Legal Foundation of the Union, kilichochapishwa kwa mara ya kwanza mwezi Januari 1990, Profesa Issa Shivji alisema baada ya uchambuzi wa kina wa hati ya muungano kwamba makubaliano ya muungano yalitengeneza katiba ya shirikisho. Kwa mujibu wa Profesa Shivji, katiba ya shirikisho zina sifa kuu zifuatazo ambazo alisema zipo katika hati ya muungano. A. Kuna mgawanyo wa wazi wa madaraka kati ya serikali kuu na serikali za sehemu za muungano ambayo yapo katika ngazi moja. B. Mamlaka ya serikali kuu yaliyowekwa mipaka ya wazi, wakati mamlaka yaliyobaki yako mikononi mwa serikali za sehemu ya muungano. Na C. Serikali zote, yani serikali kuu na serikali za sehemu za muungano zinagusa maisha ya wananchi wao moja kwa moja, tofauti na serikali ya mkataba, yani confederation, ambako serikali za sehemu ndizo zinazogusa maisha Ya wananchi moja kwa moja. Kwa maneno ya Profesa Shivji, kwa kuyaangalia makubaliano ya muungano kutoka upande wa Zanzibar na Tanganyika na kwa ujumla wao, kwamba msingi wa shirikisho ndiyo yenye nguvu na makubaliano ya muungano yanaweza kutafsiriwa kwa usahihi kama katiba ya shirikisho. Kwingineko katika kitabu cha Profesa Shivji alidai kwamba kwa vyovyote vile ni wazi kwamba makubaliano ya muungano siyo katiba ya muungano, unitary constitution. Mheshimiwa Mwenyekiti, msimamo wa Profesa Shivji kuhusu makubaliano ya muungano kuwa ni katiba ya shirikisho umeshikiliwa na kwa miaka mingi na wasomi wengine wa muungano huu. Hivyo kwa mfano, katika kitabu chao cha Tanzania Treaty Practice kilichochapishwa mwaka 1973, na Seaton na Maliti walikubali kwamba makubaliano ya muungano yaliunda katiba ya shirikisho na sio katiba ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka 10 baadaye ndugu Dorado aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar wakati hati ya muungano inasainiwa, naye alidai kwamba makubaliano ya muungano hayakutengeneza dola la muungano bali yalitengeneza shirikisho la kweli. Wasomi wengine ambao wameitaja katiba ya Tanzania kama katiba ya shirikisho na wala sio ya muungano ni Profesa Srivastava katika makala yake ya mwaka 1984 The Constitution of the United Republic of Tanzania 1977. Some Salient Features, Some Riddles, na vile vile Profesa Palamagamba Kabudi katika International Law Examination of the Union of Tanganyika and Zanzibar, a Federal or Unitary State, ambayo ni matokeo ya utafiti aliyowasilisha mwaka 1986 kwa ajili ya shahada yake ya uzamili ya kitivo cha sheria cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 2009 The Legal Foundation of the Union kilichapishwa kwa mara ya pili, mara hii kikiwa na utangulizi wa Profesa Yash Ghai, mkuu wa kitivo cha sheria cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wa kwanza kutoka Afrika Mashariki na mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba ya Kenya iliyozaa katiba mpya ya Kenya ya mwaka 2010. Kwenye utangulizi wake, Profesa Ghai anasema kwamba licha ya Tanzania kutokuwepo katika orodha ya mashirikisho zilizoandaliwa na wasomi au na jukwaa la kimataifa la mashirikisho, International Forum of Federations, na licha ya katiba ya Tanzania kuto kutumia neno shirikisho, bado Tanzania ni shirikisho. Tanzania inakidhi vigezo vingi vya rasmi vya shirikisho kwa maelezo yao. Mahusiano kati ya sehemu zake tofauti yameweka katika katiba ambayo ni sheria kuu na hayawezi kubadilishwa katika ushirikisho wao bila kuungwa mkono na idadi mahsusi ya wabunge wa kutoka Zanzibar na bara wakipiga kura tofauti tofauti. Katiba inaweza kufanyiwa marekebisho na mahakama. Kuna aina mbili za serikali, serikali kuu na serikali za sehemu za shirikisho, kila moja ikiwa na mamlaka yaliyoainishwa wazi. Kuna mabunge ya shirikisho na ya sehemu yake, na sheria za shirikisho na za sehemu yake zikitumika katika nchi mbili tofauti. Katiba inaweza kufanyiwa marekebisho na mahakama. Marejeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wachache wanaeleza sasa katika ibara ya kwanza ibara ndogo ya 3 inayoweka wazi kwamba Hati ya Muungano 1964 ndiyo msingi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maoni ya walio wachache unaunga mkono pendekezo la tume katika ibara hii, na ni kweli kwamba mkataba wa muungano wenyewe hauelezeki bayana aina au mfumo wa muungano inaouanzisha, lakini uko wazi kuhusiana na mgawanyo wa madaraka, yani distribution of power, inaoweka na idadi ya mamlaka, number of jurisdictions zitakazokuwepo. Hivyo basi ni dhahiri kuwa makubaliano yaliyounda muungano ambao hata hivyo katika muda wote wa uhai wa muungano yamekuwa hayafatwi. Hakuna kifungu hata kimoja kilichotoa au kuagiza kwamba serikali ya Tanganyika ifutwe kwa mujibu wa makubaliano haya. Serikali ya Tanganyika kama ilivyo ile ya Zanzibar imelindwa na kifungu cha 5 cha Kirumi 5 inayosomeka Kwamba the existing law inasomeka iko hapo ukurasa 39. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja kwamba rasimu ya Tume ya Rais ya Mabadiliko ya Katiba inafufua kaburi la Tanganyika. Kwa ushahidi wa muda mrefu wa moja ya kero za muungano ni kwamba Tanganyika haijawahi kufa bali ilivaa koti la muungano. Hivyo basi kisichokuwepo ni muungano. Hoja hii iko wazi na kwa hotuba ya Mheshimiwa Jaji Warioba aliyotoa hapa bungeni naomba kunukuu. Serikali ya Tanganyika imevaa koti la serikali ya muungano ambalo linasaidia Tanganyika zaidi kuliko Zanzibar. Katika kuchambua malalamiko ya Zanzibar kwamba Tanganyika imevaa koti la muungano, tume imebaini kwamba muundo wa muungano wa serikali mbili umeifanyia serikali ya muungano kwa kiwango kikubwa shughuli zaidi mambo ya Tanzania bara, hasa mambo ya maendeleo. Kwa mujibu wa Jamhuri ya Muungano ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano mwaka 77, serikali ya muungano ina mamlaka ya kusimamia mambo ya muungano na mambo yasiyo ya muungano kwa upande wa Tanzania bara. Kwa msingi huo, serikali ya muungano inashughulikia sana mambo ya kilimo, elimu, afya, maji, nishati na madini, ujenzi, uchukuzi, mali asili na utalii na mengine ya Tanzania bara ambayo sio mambo ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, wachache wanasisitiza kwamba kwa hoja hii ni dhahiri kwamba Tanganyika ipo, inaishi na haijawahi kufa na mamlaka yake inatambulika katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya sasa ibara ya 34 na 64. Mheshimiwa Mwenyekiti, wachache wanaomba kuuliza kilichopo kiuhalisia ni Tanganyika au muungano? Kwa maoni ya wachache kuwa kwa rasimu ya Tume ya Rais ya Mabadiliko ya Katiba sasa hivi tunatengeneza muungano imara na wa kudumu kwa nchi zetu hizi mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema awali kuwa hoja zote hizi ziingie kwenye Hansard. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoa maelezo ya ufafanuzi ya wachache kwa kufanya rejea ya nyaraka mbalimbali ambazo wanatumaini zimetolewa, matumaini ni kwamba zimetolewa na mamlaka za serikali na matumaini zimejibu hoja za wajumbe waliokuwa na wasiwasi juu ya hoja zilizomo kwenye rasimu ya Tume ya Mheshimiwa Rais ya Mabadiliko ya Katiba kama ilivyowasilishwa na Jaji Sinde Warioba. Sasa naomba nitoe summary ya marekebisho ya ibara kwa ibara katika sura ya kwanza na ya sita kama zilivyojadiliwa bila kuondoa msingi wa mapendekezo ya Tume ya Mheshimiwa Rais kama ilivyotolewa na wale wajumbe 9. Ibara ya kwanza ya rasimu inafanyiwa marekebisho kama ifuatavyo. Katika ibara ya kwanza, ibara ndogo ya kwanza, kwa kufuta ibara hiyo yote na kuibadilisha na ibara mpya itakayosomeka kama ifuatavyo. Shirikisho la Jamhuri za Tanganyika na Zanzibar ni shirikisho ambalo limetokana na muungano wa nchi mbili za Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Mbili, katika ibara ya kwanza ibara ndogo ya pili, kwa kufuta maneno Jamhuri ya Muungano Tanzania katika ibara hiyo na mahali pengine popote inapoonekana katika rasimu na kuibadilisha na neno Shirikisho la Jamhuri za Tanganyika na Zanzibar. Tatu, katika ibara ya kwanza ibara ndogo ya tatu, kwa kuifuta ibara hiyo yote na badala yake kuweka ibara mpya ya kwanza ibara ndogo ya tatu itakayosomeka kama ifuatavyo: nchi nyingine yoyote inaweza kujiunga na Shirikisho la Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar endapo itakubali masharti ya katiba hii.
Hebu maliza maliza ili tu tuendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya pili inafanyiwa marekebisho kwa kuifuta ibara hiyo yote na kuiandika upya kama ifuatavyo. Eneo la Shirikisho la Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar ni eneo lote la Tanganyika likijumuisha sehemu yake ya bahari, maziwa na mito pamoja na eneo lake la anga, na eneo lote la Zanzibar ikiwa ni pamoja na visiwa vidogo vinavyozunguka visiwa vya Unguja na Pemba na eneo lake la bahari pamoja na eneo lake la anga. Ibara ya tatu inafanyiwa marekebisho kama ifuatavyo. Moja, 3(1) kwa kuongeza maneno ya Shirikisho la Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar na ya nchi washirika wa shirikisho. Ibara ndogo ya pili kwa kufuta aya ya C na kuibadilisha aya C itakayosomeka Sikukuu ya Uhuru wa Zanzibar itakayoadhimishwa tarehe 10 Disemba kwa maoni yao. Ibara ya tatu fasili ndogo ya pili kwa kuingiza aya mpya D itakayosomeka siku ya Katiba ya Shirikisho ya Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar itakayoadhimishwa katika tarehe ya kupitishwa katiba mpya ya Shirikisho la Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar kwa kuifanya aya D kuwa aya ya E. Ibara ya 4 marginal note isomeke lugha ya taifa, lugha rasmi na lugha nyingine. Ibara ya 4(1) isomeke lugha ya Jamhuri ya Muungano itakuwa Kiswahili na itatumika katika mawasiliano yote ya kiserikali kama ilivyo hapo ukurasa wa 45. Ibara 4(2) kuongeza maneno na itakuwa lugha ya lazima kufundishwa kwenye mitaala baada ya neno itakapohitajika. Ibara ya 4(3) isomeke kama ifuatavyo: mamlaka za shirikisho na mamlaka za washirika wa shirikisho zitalinda, kuhifadhi na kuendeleza lugha za asili za watu wa Shirikisho la Jamhuri ya Tanzania. Ibara ya 4(4) isomeke kama ifuatavyo: mamlaka ya shirikisho na mamlaka ya washirika wa shirikisho zitahamasisha maendeleo na matumizi ya lugha za asili na lugha mbadala zikiwemo lugha za alama na nukta nundu katika sehemu muhimu za umma, katika vyombo vya habari kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Ibara ya 8 inafanyiwa marekebisho kwa kuongeza maneno kwa kadri yatakavyohusika na utekelezaji wa mambo ya muungano mara baada ya neno hii katika ibara ya 8(1). Ibara ya 6 inafanyiwa marekebisho kwa kuondoa neno Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na badala yake neno Shirikisho la Jamhuri ya Tanzania popote itakapotokea katika sehemu hii isomeke. Ibara 62 imefanyiwa marekebisho na kufuta ibara ndogo ya 3 ya ibara hiyo. Ibara 65 inafanyiwa marekebisho kwa kufuta ibara ndogo ya pili na ya 4 na kuzibadilisha aya ndogo mpya ya pili itakayosomeka ifuatavyo: bila ya kuathiri masharti ya katiba hii, kila nchi mshirika wa shirikisho itakuwa na haki ya kushirikishwa kwa usawa kamili katika kuanzisha mahusiano au ushirikiano wa nchi nyingine za nje, jumuiya au taasisi au mashirika ya kikanda au ya kimataifa kwa mambo yaliyo chini ya mamlaka ya nchi washirika na wa shirikisho na pia kwa mambo yaliyo chini ya mamlaka ya shirikisho. 65 inafanyiwa marekebisho kuondoa waziri mkaazi au mawaziri wakaazi popote ilipotumika na badala yake isomeke waziri wa shirikisho au mawaziri wa shirikisho. Ibara ya 68 inafanyiwa marekebisho kwa kuifuta ibara hiyo yote na kuweka ibara mpya 68 itakayosomeka kama ifuatavyo: Shirikisho la Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar litapata mamlaka yake kwa mujibu wa katiba hii na kwa mujibu wa makubaliano yoyote yanayoweza kufanywa na nchi washirika kwa kuzingatia misingi ya hadhi na haki sawa baina yao. Na vile vile serikali ya Tanganyika na serikali ya Mapinduzi Zanzibar zitapata mamlaka yao kupitia uchaguzi huru wa haki na wa kidemokrasia utakaoendeshwa na kusimamiwa na vyombo vya dola huru vitakavyopewa mamlaka hayo chini ya na kwa mujibu wa katiba za nchi washirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kumaliza kusoma maoni ya wachache, naomba sasa nitoe hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda tena kuliarifu bunge lako maalum kuwa wakati wa kupitisha mapendekezo, wajumbe wa kamati yangu waliweza kupata thuluthi mbili kwa kila ibara kwa pande zote mbili za muungano kama inavyotakiwa kwa mujibu wa kanuni ya 64 fasili ya kwanza ya kanuni za bunge maalum. Aidha, napenda kukushukuru wewe binafsi kwa kunipa fursa hii muhimu ya kuwasilisha taarifa ya kamati ya 9 kuhusu kupitia sura ya kwanza na ya 6 ya rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ninapenda kutoa shukrani za dhati kwa wajumbe wote wa kamati na sekretariat chini ya uongozi wangu na makamu mwenyekiti wa kamati hii Mheshimiwa Ngeleja kwa msaada mkubwa walionipatia wakati wote wa majadiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, Baada ya kusema hayo, naomba kutoa hoja kwamba taarifa ya kamati namba 9 kuhusu sura ya kwanza na sura ya 6 sasa zijadiliwe na bunge lako. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Kidawa. Asante na nimearifiwa kwamba ufafanuzi utatolewa na Mheshimiwa Ezekiel Wenje, na nitashukuru sana kama italenga kufafanua zile ibara zile na kujenga nani kuliko kuhutubia kwa ujumla tu. Karibu Mheshimiwa Wenje.